Ndugu yangu, umetoka kwa mama yetu Creek, tumezaliwa pamoja.
Usiwahi nitajia hilo jina.
Kumbe ulichokuwa unasema jana sio masihara, ulikuwa unamaanisha.
Jamani, jamani, nikulanganya na nini sasa? Ni kweli ni mtoto mama yangu. Mama yangu ana mayai mingi ya aina tofauti tofauti, yaani ukituangalia sote watatu hakuna anayefanana na mwenzake, ila ndio ushangae ni mtoto wa mama yangu. Na usishangae kwa nini amenikataa hapa, ni kwa sababu mimi na yeye hapa tulikuwa tunaishigi kama maadui. Kumbe ni ndugu yangu wa damu jamani. Kuanzia sasa hivi nitabadili mwenendo wangu dhidi yake, ili mradi tu aweze kunikubali, lakini na mpango wa kuongea na bosi Isaac.
Umwambie nini tena kwa kujiamulia mambo wewe? Yaani mwenyewe ameshakupiga kiwiko hapa. Tumeona sote namna ambavyo alivyoondoka. Jamani. Eh? Wewe huyo dada yako na shepu lote lile mwenzangu, wewe ukaumbwa hivyo? Au ulikuja duniani hujakauka? Manake mwenzangu umewarazuka na kubambachuka. Hauko kama mwenzako, alisubiri kukauka na akaundwa vizuri, kiuno kikatengana, kiwiliwili kikaonekana ni wapi ulipo mgongo, wapi kilipo kiuno na wapi lilipo tako.
Sasa unafikiri nitakaa tu hapa kwa kushangaa? Labda na mimi ni mtoto wa Isaac, yawezekana na mimi nikaweza kupatiwa kitengo bana. Kwani amefahamikaje ni mtoto wa Isaac akakucha kazaliwa na mama yangu? Mimi hata baba yangu simjui, yawezekana ni huyo Isaac. Inabidi tuweze kufanya mchakato. Jamani, siwezi kukaa hapa na kulala eti nafia hapa kwa sada sumu. Yaani nimekaa hapa kwenye huu uso wa hii kampuni na hakuna chochote ninachokipata. Wakati ni sasa wa mimi kujipanga.
Kwamba unataka kuniambia kwa sababu yule pale umesikia kwamba ni mtoto wa tajiri wa bosi, eh? Na ni ndugu yako, sijui kazaliwa na mama yako, na wewe unafikiri kwamba utakuwa ni mtoto wa bosi? Ungekuwa ushafahamika zamani. Yaani wewe hebu angalia, uko kama mlala hoi. Lakini sishangai mwenzangu, hili nalo kubwa, angalau una dada ambaye ana nafasi nzuri hapa ofisini, na hii ni kampuni ya baba yake, na wewe unaweza ukapata chochote kitu kutokana na huyo dada yako. Sasa hivi ule umbea uache, kaa karibu na dada yako.
Na alivyomsema vibaya jamani, kipindi bosi Helen ananitupia vichenji, mimi ndo nilikuwa mbunganishi. Nitawezaje kujisafisha na yote anayajua? Lakini kama ni ndugu, wanasema ndugu ni damu ni nzito kuliko maji, na mimi na yeye tuna damu moja jamani. Ha, limi la kushangaza, yaani napata mpaka msisimko kwenye mwili wangu.
Nani ambaye amekupitisha katika hii kampuni? Kwa sababu mimi sikuwepo hapa. Umeajiriwaje wewe? Au umekuja tu na kuchukua nafasi? Leo unataka mimi nikuamini na kuweza kukupatia mafaili ambayo ni nyeti sana katika hii kampuni? Wewe kama nani? Eh? Kwa nini unataka kutawala kampuni ambayo haikuhusu? Sijui mnafanya biashara gani na baba yangu mpaka sasa hivi. Na kuona tu kila mahali unachukua nafasi. Yaani kana kwamba wewe tena ndo Mwalikigoli. Au unataka kuua mke mdogo wa babangu? Kila wakati nakuuliza unalikwepa swali hilo.
Mwalikigego, hebu tulia. Tunajua ulivyokuwa na matatizo mengi, badala ya kukaa chini na kuweza kutatua changamoto zako, unakaa chini na kuanza kuyafuatilia kwangu. Kwani babako si alituma email? Hukufungua email yako? Najua unamtalasuka katika kichwa. Sasa ngoja nikwambie, aliyeniajiri mimi ni baba yako Isaac. Unaweza kwenda kumuuliza, lakini pia usisahau, tunajua wewe sio mtoto asili kabisa wa Isaac, amekulea tu na mtoto wake ni Ramlitha.
Nani ambaye amekupatia taarifa hizo? Wewe mambo ya familia yetu yamefikaje kwako? Ina maana baba yangu anakaa na kuweza kudiskasi mambo ya familia yetu na wewe?
Wala hata sio baba yako. Kumbuka mimi ndo baba yako niliyemfahamisha kwamba mtoto wake yuko wapi, na mimi ndiye nilienda kumtafuta mama wa huyo mtoto wake. Utakuwa hujui mambo mengi sana, au unataka nikukumbushe nikwambie ni wapi lilipotokea? Sio muda wake kwa sasa. Wa sasa ninachotaka ni hizo faili nilizokuambia, na ni lempo siwezi kupewa na mtu mwingine yeyote zaidi yako. Sasa tafadhali usikwamishe kazi yangu. Soma email yako, utajua mimi niko kwenye choo gani. Nipatie hizo faili niweze kuzifanyia kazi.
This is ridiculous. Baba ameamuaje kufanya mambo namna hii? Mbona haya mambo ni ya kienyeji? Huyu msichana ana cheo gani hapa ofisini? Tena anakuja kwa mabavu kabisa na kuniambia yale ambayo sikutaka mtu yoyote hapa kwenye hii ofisi ajue. Ah, hii ni nini hii? Ni aibu gani hii? Nitawezaje kufanya kazi na watu kama hawa? Ina maana kumbe hii ramani ilichorwa siku nyingi na walijua kabisa ni nini wanachokifanya. Ah, nitafanya nini mimi? Isaac, ningependa kabla ya kwenda ofisini tuweze kukaa chini na kuzungumza.
Kama ni makosa kila mtu anayo. Ulienda kumleta mtoto ambaye hakuwa wa kwangu, na mimi ni mke wako wa ndoa, usisahau hilo, ama niweze kukukumbusha vizuri kabisa. Ulinioa mimi Lonora, na tulikuwa na watoto wawili, na hilo ndo nalolijua. Hicho kingine ambacho umekibeba katika kichwa chako mimi sikifahamu. Haya, nimekubali una mtoto ambaye anaitwa Ramlitha, lakini na mimi kumbuka nina Helen na Josephat.
Kama unataka kuzungumza na mimi Lenora, ungesubiri mimi niweze kurejea kazini. Subiri nikafanye kazi, niwatafutie chakula kama vile mlivyozoea kukaa nyumbani bila kazi yoyote, niweze kuwatafutia chakula. Sidhani kama tunaweza kukaa chini na kuweza kuongea wakati wa kuweza kufanya kazi. Ndo kwanza ni asubuhi imefika. Nyota njema huonekana asubuhi na kazi zinafanyika asubuhi. Wahenga wanasema jioni ni mahesabu. Sasa ni kuombe univumilie niweze kurejea tuweze kuzungumza.
Sawa, lakini kumbuka pia Helen leo amekwenda kazini. Tafadhali ukifika huko kazini, sio kwa sababu tena umeshasikia Ramlitha ni mtoto wako ukamweka Helen kiti cha nyuma. Kumbuka yule msichana umemlea, nyakati zote amekuwa akikutambua wewe kama baba, hata kama mimi mama yake kuna mali nimefanya makosa, lakini bado wewe utakuwa kama baba. Wewe ni baba, na nilikukabidhi Helen, ulimpokea katika mikono yako wakati alipozaliwa tu.
I'm grateful kama ameweza kuamka na kwenda kazini, kwa sababu hicho ndo kinachotakiwa. Sasa unataka kuniambia ni Helen peke yake ameenda kazini? Where is Josephat? Usitake kuniambia kijana amelala. Anasubiri baba yake akapate kwenda pambana, afanye kazi kwa bidii mpaka mgongo wake moto, alafu yeye aje enjoy matunda ya baba yake. Na mwambie nahitaji kuweza kuzungumza naye. Anapata wapi nguvu na ujasiri ya kwenda kumtishia mwanasheria wangu?
Mwanasheria wako Josephat ameenda kumtishia mwanasheria wako akimwambia nini?
Nilidhani uko karibu sana na Josephat, ungekuwa kwanza kuweza kujua hilo, lakini naona na wewe ni kama haumjui mtoto wako vizuri. Akitaka mali, kuna lingine la ziada anaweza kutaka kutoka kwangu.
Hivi huyu Josephat ana akili sawasawa kweli? Unawezaje kwenda kugombana na mwanasheria? Kila wakati mimi huwa namwambia Josephat akue, lakini hawezi kunisikiliza. Huyu ni mtoto wa namna gani? Sasa ni picha gani ameenda kutengeneza? Badala ya kufanya kazi awe karibu na baba yake, ndio kila siku anazidi kusogea mbali na baba yake. Mambo gani haya?
Imenibidi niweze kudamka pale nyumbani kwa sababu nilijua yule mzee, yule mpambe wake atakuwa tayari ameshamweleza. Na mimi ninachotaka ni haki yangu tu, kwamba kujua ninapata shilingi ngapi na katika makaratasi ni nini cha kwangu, ili kitakapotokea cha kutokea kila mtu afe na chake. Na hivyo ameshaanza kutambulisha watoto wengine. Si muamini kabisa mzee wangu. Kwa hiyo ndio maana nasakanya mali zangu kwa udi na uvumba ili kuweza kuzipata na kuziweka kibindoni tena mapema kabisa.
Unajua tatizo lako ni nini, Josephat rafiki yangu? Wewe unawaza kama mtoto mdogo. Huangalii athari zilizoko mbele yako. Unawezaje kwenda kumfuata mwanasheria wa baba yako na kumwambia kwamba unahitaji mali za baba yako ambaye yuko hai mpaka sasa? Eh? Ina maana chochote kitakachompata baba yako ni lazima watakuhusisha wewe, hata kama ikiwa ni ajali. Umestakiwa ufikirie, Josephat, hata kama unataka mali, ziko indirect ways unazoweza kutumia ili kuweza kupata hizo mali.
Yedan, indirect way gani? Hebu niambie rafiki yangu, mwanaume ambaye mama yangu alimwamini na akaamini ni mwanaume pekee katika maisha yake, japo mama yangu naye alizingua kwa namna moja ama nyingine, lakini leo hii amekwenda kutambulisha mtoto ambaye sisi sote nyakati zote tulijua ni mtu ambaye anamsaidia tu. Kumbe kuna siri kubwa ambayo imefichika nyuma ya huyo msichana. Unataka niseme nini kuhusiana na baba yangu? Bado unataka niendelee kumwamini baba yako?
Kwa nini usimwamini baba yako? Kwa sababu yeye hakujua kama huyo ni dada yako. Yeye aliamua tu kumsaidia, hata kama ndio aliweza kuwa na mambo yake binafsi kipindi cha nyuma. Lakini hata wewe pia sio malkia. Umesahau kuna msichana ambaye ulimpatia mimba na ukamkataa. Historia huwa inajirudia. Josephat, umewahi kufuatilia na kujua kwamba mtoto wako alizaliwa au la, au mwanamke uliyempatia mimba anaendeleaje? Sasa unawezaje kumhukumu baba yako? Usihukumu ukaja ukahukumiwa.
Tatizo lako Jaydan ni kama nimekuja kwenye mahakama ya kifungo hapa.
Mi nimekuja kukueleza matatizo yangu na namna ambavyo ninavyojisikia, lakini wewe unaendelea kunikandamiza mstari wa moto badala ya kuweza kunisaidia. Hebu tulia kimya bwana, na kusaidia na nini wakati haya yote umeyataka mwenyewe, na kama ni shimo umejichimbia mwenyewe.
Bosi, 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 baba yangu mwenyewe, na kuona umekaa katika kiti chako kuko unafanya kazi. Nasikia Ramlitha ni mtoto wako. Sasa na ulienda kwa mama yangu. Kriki ni mama yangu mzazi. Tumezaliwa watatu kwa sasa. Nitasema Ramlitha, nitasema Kibwaya na mimi Erika. Kama Ramlitha ni mwanao, umeshajaribu kuweza kuchunguza. Yawezekana na mimi pia ni mwanao. Unaniacha nikiwa nimekaa pale reception na ng'atwa na mbu, wakati ningekuwa katika nafasi nzuri kabisa.
Unapata wapi mamlaka kuja kuniongelesha maswala kama hayo? Mama yako. Sawa. Mama yako alikwambia kwamba mimi ni baba yako. Nilizaa mtoto mmoja tu na Crick. Sikuwa na watoto wawili. Kwa hiyo labda umfuate mama yako kama mfahamu baba yako na kwenda kumuuliza baba yako ni nani, lakini sitokuwa na mimi. Lakini kwa uhusiano wako wewe na Ramlitha ni sawa, na siwezi kukupatia nafasi eti kwa sababu Ramlitha wewe ni dada yako.
Kwa hiyo bosi, ulizaa mtoto mmoja tu, uliotesha mbegu moja tu ambayo ni Ramlitha. Jamani, amepata bahati kiono nyegu. Bosi wangu, nilidhani naweza kuanguka kwenye mdodo, nikabadili historia ya maisha yangu, nikatoka katika shida za baba mlevi, lakini kumbe nimeng'ang'ania hapo hapo. Sawa, sasa umeshajua kwamba mimi Ramlitha ni ndugu yangu. Unawezaje kuniacha pale reception ambapo nasimama mpaka miguu inataka kuingia tumboni? Jamani,
Kama unaona hiyo sio kazi nzuri kuweza kufanya, unaweza kutafuta kazi nyingine, milango iko wazi. Lakini usije ukakaa hapa na kuja kufikiria kwamba ipo nafasi kwa sababu wewe ni dada wa Ramlitha. Hiyo kitu ondoa katika kichwa chako, huwa hatufanyi kazi wala biashara kwa namna hiyo. Pole sana. Na kuhusiana na baba yako, utakwenda kumuuliza mama yako. Na by the way, yule baba ambaye anakaa pale nyumbani, nilisikia ndo baba yenu.
baba yetu wapi? Yule mlevi? Hapana, yule mlevi alimstiri mamangu kwa sababu alikuwa na mahali pa kwenda, lakini baba yetu nasikia ameshakufa.
Kumbe unasikia na tayari umeshapatiwa maelezo. Sasa unakuja kunisumbua mimi ya kazi gani hapa? Come on binti, naomba nifanye kazi.
Pale reception mbona pako hivyo tu? Hivi nikuulize, huyu Eric amekwenda wapi? Ina maana amesahau kazi yake? Amesahau kwamba anatakiwa kae pale reception na kuweza kuwapokea wageni? Mpaka mgeni anakuja ananipigia mimi simu, nakuta pale pako wazi. Bosi, nimemwona akiwa anaingia kwa bosi mkubwa. Nadhani hizi habari za Ramlitha kuwa mtoto wa bosi mkubwa na kwenda kumtembelea mama yake zimemchanganya kidogo. Anadhani kwamba yeye ni mtoto wa bosi Isaac. Ndipo ameenda kupata majibu. Sasa sifahamu atamalizana saa ngapi na bosi Isaac, na naweza tu kukaa pale reception nikapata kumsubiri, au kuna kitu kingine ambacho bosi ulikuwa unahitaji niweze kukupatia? Yaani huyu msichana hawezi kujifunza kabisa. Yeye akawa mtoto wa Isaac kwa huo weupe aliokuwa nao kama karatasi ambalo limekaushwa juani kwa muda mrefu. Anafikiri kwamba anaweza kuwa mtoto wa Isaac. Haoni tofauti hata ya Ramlitha na yeye. Hebu mwambie aache kuota mawenge, na kama anafikiri kwamba eti kwa mwavuli wa Ramlitha anaweza kuchukua nafasi yoyote hapa, mwambie imekula kwake. Tena akitoka huku anakotoka aje hapa kuniona, kwa sababu kazi yake ni kukaa pale na kulinda, kuwapokea wageni na kufanya zile kazi anazopewa. Sawa bosi, lakini kwa kweli mimi sifahamu chochote. Mimi nimebaki tu na mshangao. Inawezaje kuwezekana? Kwa sababu kwao ukiwaangalia wako tofauti. Na Ramlitha ni mtoto wa mama yake na Erika pamoja na bosi wa hapa. Inanishangaza zaidi. Kwa hiyo Ramlitha ni dada yako? Wewe na Ramlitha sasa hivi mmekuwa ndugu kitu kimoja? Jamani, maisha haya. Na si Erika alikuwa anawagonganisha na nyote mkatembea na mwanaume mmoja? Unamaanisha nini unaposema kwamba sote tukatembea na mwanaume mmoja? Eh? Ni nini hicho ambacho unachokijua ambacho mimi sikijui? Oh, jamani, mdomo wangu niliambiwa nisiseme, lakini sasa Kilimi kimeniteleza. Hautotoka hapa Alexia, hutotoka hapa mpaka uweze kuniambia ulikuwa unamaanisha nani. Ni mwanaume gani ambaye unasema kwamba mimi na Ramlitha tumetembea na mwanaume mmoja? Bosi, tafadhali usinihukumu. Mimi sikujua. Haya maneno mimi nimeyasikia kutoka kwa Erika kwamba bwana ambaye amekupatia wewe ujauzito Oscar pia alikuwa ni bwana wa Ramlitha. Walikuwa nyakati zote wanakuwa pamoja, walishalala pamoja, kukumbatiana pamoja, kuleteana chakula na kulishana pia. Nitakuomba uweze kutoka hapa, toka ofisini kwangu. Panya rodi tena anayenuka.
Mdomo wangu ndio tatizo. Kikoromeo kimekataa kukaa na siri.
Nimewapoteza washikaji wengi sana. Yaani, namshukuru Mungu kwa maisha yangu mpaka hapa nilipofika. Oscar, unaweza kuona kama ni mtu ambaye sijafanikiwa ama ni mtu ambaye ninajitafuta sana, pesa yangu naitafuta kwa shida sana, lakini kwangu mimi nafurahia kwa sababu kati ya wale vijana ambao mimi nilikuwa nao ni mimi pekee nimebaki huko mtaani, wengine wote tamaa ziliwatawala na wameswekwa ndani kwa tamaa zao.
Huko kunaitwa kufa kiume Mwakacheche. Hata mimi ningepata hiyo nafasi ningekufa kiume. Yaani kama mtu angeniwekea dau hapo na kuniambia Oscar, fanya kitu moja mbili tatu, mimi ningeingia kwenye huo mtego. Yawezekana na mimi pia ningekuwa ndani. Kama ningeweza kutoka huko baadaye na maisha yangu yakawa mazuri, labda na uhakika na mapesa ambayo yangeweza kunisaidia. Ah, we kukaa ndani kwa ni shilingi ngapi? Si unavumilia tu kwa kipindi. Lakini ubaya wa washikaji wako walikuwa ni wapumbavu, wameingia ndani hawana chochote.
Ni rahisi sana kusema hivyo, Oscar. Kila mjanja kumbuka na mjanja wake. Hizo pesa wangeweza kuzitoa wapi wakati hawajafikisha mzigo? Unafikiri ilikuwa ni kazi rahisi hivyo? Hizi kazi za haramu zina vitu vingi, ndugu yangu, na pia katika mchezo wa akili. Kwa nini wasiwape watu ambao wana akili timamu? Kwa nini wanawapa watu ambao wenyewe tayari wameshachoka na maisha? Oscar, shukuru Mungu uko hapa, una uhai wako, lakini pia una uhuru. Uhuru ni gharama, rafiki yangu.
Uhuru una faida gani kama hauna pesa? Hebu niambie mimi, mwanamke wangu ni mjamzito, amepata changamoto, hata kumsaidia siwezi. Yaani mimi mwenyewe kujisaidia siwezi, nasaidiwa kama mtoto mdogo. Eh? Huyo mwanamke nitamsaidiaje? Yaani wewe unaniambia habari za uhuru wakati una pesa? Rafiki yangu, ni bora kupambana kuliko na ghadhabu, ukaja ukaishi kwenye kivuli, kuliko adha ninayopitia. Madharaulika. Yaani hata nikimsogelea yule msichana sasa hivi, anaona kama niko kama mbuzi tu.
Mwanangu Jamila, nakutakia safari njema katika maisha yako, katika hii siku yako unayokwenda kuianza. Mwanangu, usifikirie yale ambayo umeyaacha huku nyumbani, kwa sababu mimi na baba yako tumeshakuwa watu wazima. Hata kama hatumpati baba yako katika simu na hatujui kama ataweza kuhudhuria katika harusi yako, lakini angalau uko na mume wako. Wewe na mume wako ndio watu ambao wahusika katika hiyo harusi. Kama mume wako asingekuwa hapo, ningeona ni shida. Mimi nikutakia ukapate kuwa mkomavu na ukapate kumpenda mume wako.
Nakushukuru mama, japo ningefurahi sana endapo mzee angeweza kuhudhuria, lakini siwezi kushangaa kutokana na vituko ambavyo amekuwa akinionyesha. Inaonekana dhahiri kabisa hakupenda kitendo hiki. Alichokuwa anataka ni pesa tu. Mama, nakuomba ujilinde. Sitokuwa karibu na wewe tena na kuweza kuwatetea pale mtakapokuwa mnapambana. Kumbuka, uweze kuweka kando hasira yako kwanza kabla hujaanza kupigana na mzee. Tafadhali, niahidi hivyo.
Na kuahidi mwanangu, wala sitohangaika na baba yako, na tayari nilishasafisha mikono yangu nikasema kwamba sitopigana vita tena na baba yako. Yeye atakachoamua kukifanya afanye, huku anakoelekea aende. Mwanangu, mimi ninafurahi umetoa aibu katika maisha yangu. Nafurahi sana. Naamini utakwenda kumheshimu Mangungu, na Mangungu akuheshimu na akupende kama anavyokupenda sasa hivi.
Shukrani sana mama yangu kipenzi. Asante kwa kunionyesha njia ya kuweza kutambua umuhimu wa maisha yangu na pia kujipenda na kujithamini pia. Mama, nitachukua kila kitu ambacho umenifunza kwenda nacho, na ninakuahidi Mangungu nitampenda naye nadhani atanipenda. Nitamjali kama atakavyonijali yeye, na tutashirikiana katika kila kitu. Wewe kuwa na amani mama yangu.
Kikubwa mimi nataka uendelee kuishi miaka mingi, niendelee kukutunza kwa hicho nitakachojaliwa.
Mko tayari katika kiapo hiki?
Ndiyo, niko tayari.
Ndiyo, niko tayari.
Tuanzie kwa Jamila.
Naapa kukuheshimu na kuwa mwaminifu kwako.
Na kuahidi kukupenda, kukulinda na kukuheshimu nyakati zote za maisha yangu mpenzi.
Hongereni sana, na kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu unaweza sasa kumkumbatia bibi harusi.
Jamila, Jamila mpenzi wangu, wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kila ninapokutazama moyo wangu husema, Jamila, wewe ndiye wangu. Ukae moyoni mwangu mpenzi siku zote, ukae moyoni mwangu mpaka milele. Jamila, wewe ni wangu, nakupenda kwa moyo wangu wote, nata kila chuda. Jamila, wewe ni mangungu, wewe ni furaha ya maisha yangu. Nikiwa mbali nawe, moyo wangu hukutafuta, kwa sababu nawe moyo wangu hukutafuta, kwa sababu upendo wako uko ndani yangu. Oh, ukae moyoni mwangu mpenzi siku zote, usiondoke kamwe katika moyo wangu. Jamila, nakupenda sana.